Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba buheri wa afya. Karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mary Kilobi. Mwakilishi wa wadi ya Loiyanmarok, eneo bunge la Tiaty, Cheritei Kibet, na mgombeaji wa kiti cha ubunge cha Tiaty, mhandisi Simon Pepe Kitambaa, wamepigwa risasi na kuuawa katika eneo la Marigat. Washambuliaji hao waliondoka baada ya kutekeleza uvamizi huo. Mwanahabari wetu Victor Ogale na taarifa zaidi kutoka kaunti ya Baringo.
Wawili hao walishambuliwa mwendo wa saa 6:30 hivi katika klabu ya T-Junction mjini Marigat. Mhandisi Pepe Simon Kitamba alikuwa akiwania kiti cha ubunge cha Tiaty kinachomilikiwa na Asman Kamama, naye Cheritei Kibet akiwa mwakilishi wa wodi ya Loiyanmarok, eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo.
Kwa mujibu wa walioshuhudia kisa hiki, washambuliaji hao wawili walianza kufyatua risasi hatua chache kutoka lango kuu la eneo hili kabla ya kuja pahala hapa ambapo wawili hao ambao wameaga dunia kwa sasa walikuwa wameketi pamoja na marafiki zao watano.
Kwa mujibu wa mhudumu wa klabu hicho ambaye jina lake tumelibana, alidokeza kuwa kuna watu wengine wawili waliokuwa wameketi chini ya mti huu walioonekana wakishirikiana na wenzao katika kuteketeza gari la Kibet, huku wakiharibu la mhandisi Pepe Kitamba na kuiba hela zilizokuwa kwenye mkoba mle ndani.
Nikiwa msituni nilisikia tu, niliona kwanza moto ikiwa juu, kwa sababu mimi nilala kwa msituni karibu 20 minutes. So hiyo msitu kama ni 20 minutes operation, kama walimaliza hao watu wakichoma gari concurrently, ama wanaweza kuwa mwingine anachoma gari, wale wengine wakimaliza wale wengine.
Kwa mujibu wa dereva wa Pepe Kitamba, mwajiri wake aliwasili kutoka Nairobi kutumia matatu na walikutana katika hoteli moja mwendo wa saa 1 mjini Nakuru. Alimsikia akizungumza na mwakilishi huyo wa wodi akimwelezea andae chakula cha jioni watakapokutana na wenzao kupanga safari ya Jumamosi asubuhi kuelekea Tiaty kwa mazishi, ambapo pia walitarajiwa kufanya kampeni. Waliwasili pahala hapa mwendo wa saa 3 na baada ya saa 1 mhudumu mmoja wa klabu hiyo aliwapa ujumbe kuwa waondoke pahala pale kwani maisha yao yalikuwa hatarini.
Kuja kutuelezea huko ndani, jameni, imesemekana this place is not safe for all of us here. Naye Engineer Pepe akauliza, marehemu akauliza, hebu elezea sisi kinakaubaka bana, what is wrong? The whole place is hakuna mtu, ni imekuwa ni sisi peke yetu ndio tuko hapa. Kwa nini, what is wrong with the, kwa sababu watu wanajaa hapa.
Wakati waliingia wakakuja direct na hatukuwa tunajua ni nini. So tukasalimu amri na tukaingia chini ya meza sisi wote. Wakati tuliinama chini ya meza sisi wote, tukasikia tena risasi mbili, wakapiga risasi marehemu Frederick Kibet Cheritei, huyu MCA wa Lamro, tukiwa pale.
Mkiwa hapo mnaona.
Sasa naye tukaruka kidogo, naye nikasikia tena wamepiga huyu boss wangu huyu Engineer Pepe, wakampiga tumbo na miguu zote. So hilali tukajaribu kumfuruta engineer, lakini wale walipompiga risasi na wakakimbia wakaelekea sehemu za huko ndani ya kaunta huko, wakaenda kuattack wale wengine walikuwa pale.
Jamaa walianza kumiminika katika kituo cha polisi cha Marigat huku miili ya wawili hao ikipelekwa hospitali ya hifadhi ya Kabarnet.
Ni kisa ambacho kinaitwa isolated kwa sababu haijawahi kufanyika siku nyingine. Ni kisa ya kipekee, si ni kweli?
Mmoja wa waliokuwa wameketi na wanasiasa hao alikimbizwa hospitalini Nakuru baada ya kupigwa risasi mgongoni. Victor Ogale, KTN News, Marigat, kaunti ya Baringo.
Na kiongozi wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula ametoa changamoto kwa serikali ya Jubilee kuhakikishia usalama wa wagombea wa nyadhifa zote za siasa bila kujali mirengo ambayo wanawakilisha. Wetangula amekosoa vurugu zilizoelekezwa kwa kiongozi wa ODM Raila Odinga katika kaunti ya Turkana sawa na mauaji ya wanasiasa wawili katika kaunti ya Baringo.
In Turkana yesterday is a serious indictment to some political players in the politics of today. When we start employing crude tactics, using weapons like guns and stones and all manner of crude weapons to resist people we don't agree with, is primitive to say the least. It is the duty of the state, it's the duty of the government to protect everybody everywhere, including politicians wherever they go.
I want to urge General Nkaissery, the Interior Minister, the force and anger that he used on us when we were demonstrating against IEBC, using guns recklessly, firing dirty water on us and tear gas, he should now divert that force to make sure that every political player is free to go anywhere and everywhere in the country and to propagate their ideas so that Kenyans can choose leaders from an informed position.
Na Rais Uhuru Kenyatta amekutana na Rais wa Misri Abdel Fattah El-Sisi katika ikulu ya Nairobi, ambapo wamejadiliana kwa kina namna ya kuboresha uhusiano wa biashara kati ya Kenya na Misri. Kadhalika, Rais Kenyatta alisema kwamba pana haja ya kushirikiana ili kukabiliana na tatizo la itikadi kali za kidini na ugaidi.
That we will fast-track the conclusion of bilateral agreements on avoidance of double taxation and on the reciprocal promotion and protection of investments. And this we agreed to quicken the pace and see if we can conclude these instruments this year. We look forward also to enhanced trade using available opportunities.
Kulingana na gavana wa West Pokot Simon Kachapin, imekuwa vigumu kwa magavana kutatua mgomo madaktari ambao umeingia siku ya 76 leo hii, kwani hawakuhusishwa kwenye maafikio ya mkataba wa makubaliano uliotiwa saini mwaka 2013.
But when it is nationalized, it is very impossible for a county like West Pokot, for example, to negotiate a national strike. How can a governor in a county negotiate something that has been called national, that affects 47 county governments and the national government?
Madaktari hao ambao wamesimama kidete kwamba wanachotaka ni kutekelezwa kwa mkataba huo, kwa siku ya pili wamekuwa wakifanya mazungumzo na chama cha mawakili nchini sawa na tume ya kutetea haki za binadamu baada ya washikadau wengine wakiwemo KOTU kushindwa kuwafikia suluhu. Gavana Kachapin anasema ingekuwa bora ikiwa wawakilishi wa muungano huo wangegatuliwa ili kila kaunti iweze kuwakilishwa kikamilifu.
Are at the county level, I can engage and talk to the doctors. And I think that is the best way to go because I can be able to talk to them at that level. But this thing, that's why I'm saying policy issues must be addressed.
Aidha, gavana huyo amewataka madaktari kulegeza msimamo wao kwa niaba ya Wakenya wanaoumia. Cecilia Wakesho, KTN News.
Tume ya ardhi nchini imefutilia mbali hatimiliki za ardhi katika mpaka ambao unazozaniwa na jamii ya Kipsigis na Wamasai huko Transmara. Hatua hiyo inafuatia ghasia zilizozuka upya katika jamii hizo ambazo zinaishi katika kaunti ya Narok ambazo zimesababisha vifo vya watu wawili na makazi ya watu kuharibika. Uamuzi huo ulitolewa baada ya wazee kutoka jamii hizo mbili kukutana na mwenyekiti wa tume ya ardhi nchini Mohamed Swazuri.
Allocation and subdivision of that land within Shartuka Group Ranch that was started in 1973 was not done properly, such that there are complaints of some members completely missing out and others getting an acreage which was not agreed upon. Non-members of that group ranch managed to be allocated land at the expense of members. That is something that we have found out and have resolved that that must be corrected.
Kwa hivyo nilikuwa naomba tu ile kazi yote ambayo inaendelea saa hii watu kutoka nyumbani waongojee, kwa sababu hii amani sasa imeanza kuingia. Na kwa hivyo mimi sina mengi, nasema asante, tuko pamoja.
Since mambo ya clashes imeanza, shule imefungwa Pembinye Primary School na pia mambo ya barabara. Kwa hivyo nataka kueleza wananchi kwamba watoto waanze kurudi shule kuanzia kesho, kwa sababu serikali imetoa uamuzi kwamba watu wakae na amani, na mambo ya mashamba itakuja tatulia by next week.
Na mbunge wa Mbeere Kusini Mutava Musyimi amependekeza mazungumzo ya kidemokrasia ili kusuluhisha ushindani wa kisiasa kati ya jamii za Mbeere na Kamba, jamii zinazoishi katika eneo bunge hilo. Musyimi ambaye amepuuzilia mbali siasa za kimbari akisema zinatumika na wanasiasa kama silaha ya kujipa umaarufu, amesisitiza kwamba naibu wa gavana atatoka katika eneo bunge lake kuliko Na asilimia 48 ya Wakamba, na kwamba hiyo ndiyo njia ya kuhakikisha usawa wa nafasi za uchaguzi na hata rasilimali.
Kama mnataka MP atoke hapa na ake deputy governor aume Mwea. Atoke wapi? Atoke Mwea. Haiwezekani MP atoke mwena uyu wa mbere na deputy governor atoke wapi? Kune kweyenda. Haiwezekani. Wakati when you will be ready, yule ambaye atachukua kazi yangu kama atatoka mbele, deputy governor atoke wapi? Atoke Mwea.
Na mtazamaji, huku ikiwa imesalia siku moja muda wa kujisajili kama mpiga kura kukamilika, idadi ndogo sana imeshuhudiwa katika vituo vya kujisajili kura katika kaunti ya Kisumu. Kama anavyotuarifu Rashid Ronald, baadhi ya vituo havikushuhudia hata mtu mmoja, huku kile cha Huduma Center pia kikiwahudumia watu wachache tu. Je, kesho itakuwa idadi itaongezeka kama ilivyo tabia wa Kenya?
Kituo cha Huduma Center hapa Kisumu. Kwa kawaida watu huwa wamefurika hapa katika siku zilizotangulia kujiandikisha kama wapiga kura wapya, lakini leo mambo ni tofauti kabisa. Wasimamizi wa hapa wasema kuwa kuanzia asubuhi mambo yamekuwa haya tu, huku wakiandikisha watu kama 10 hivi.
Jomadongo ni first application kata nolal.
Na kituo cha kuandikisha kura cha Pandpieri pia hapa Kisumu mambo ni yayo hayo. Tulipowasili hapa tuliwakuta maafisa wa kuandikisha kura wakiwa peke yao tu wanapiga gumzo. Nyingi ya vituo ambavyo tumezuru katika kaunti hii ya Kisumu mambo ni kama haya tu, huku ikiwa imesalia siku moja muda uliowekwa kwa shughuli hiyo kukamilika. Katika kaunti ya Migori kulikuwa na harakati za kuwahimiza watu kujiandikisha kura. Hafla hii ilianzishwa na mfanyabiashara mmoja katika kaunti hii.
Tulileta juu watu wengine wenye hawakuwa wanajua kuchukua kura, hawajui pale wanachukua, sasa wanachukua na ukaribu sana.
Shughuli ya uandikishaji kura inakamilika hapo kesho baada ya mahakama kuongeza mara mbili muda kufuatia kesi iliyowasilishwa mahakamani na mwanaharakati mmoja Okoiti Omtatah. Je, kama kawaida wa Kenya, kesho watafurika katika vituo hivyo? Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.
Na mtazamaji, tukielekea katika nchi jirani ya Tanzania, zaidi ya Watanzania 132 waliokuwa wakiishi nchini Msumbiji tayari wamefukuzwa na kurejeshwa nchini Tanzania kwa madai ya kuishi nchini humo bila kufuata sheria za uhamiaji za nchi hiyo. Hata hivyo, raia hao wa Tanzania wamesema kwamba wamenyanyaswa wakati wa shughuli hiyo. Serikali ya Msumbiji imekubali kuwepo operesheni maalum ya kuwakamata na kuwarejesha makwao wageni ambao wanaishi katika mji wa Montepuez ulio Cabo Delgado, panapoaminika kuwa na idadi kubwa ya raia wa kigeni.
Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa nchini Tanzania umekiri kwamba kumekuwepo na tukio la Watanzania ambao wamefukuzwa kutoka nchini Msumbiji tena kwa kutumia nguvu. Katika ripoti iliyotolewa na wizara hiyo inaeleza kwamba mamlaka zinazohusika nchini Msumbiji zimekiri kwamba maafisa wake wametumia nguvu zaidi. Na nimekutana na mtaalamu wa masuala ya sheria na haki za binadamu ambaye ameeleza kinagaubaga kuhusiana na swala hili la Watanzania kufukuzwa kutoka nchini Msumbiji.
Kilichotokea jana na juzi, tumepata taarifa kutoka kwa waziri wetu, ofisi ya mambo ya nje hapa Tanzania, wizara, kwamba wale walikuwa ni watu ambao walikwenda pia kinyume na taratibu za sheria za kule, na ni wengi wapatao zaidi ya 100. Na sasa serikali ya kule ya Msumbiji inafanya operation ya kuwaondoa wahamiaji haramu. Kwa hiyo wale inaonekana ni sehemu ya wahamiaji ambao wamekwenda kule bila taratibu za kisheria. Lakini kinachotushangaza ni kwamba operation hiyo sasa inapofanyika, kama ulivyowasikia walalamikaji wananchi wale wa Tanzania wanasema ukiukwaji wa haki za binadamu umefanyika, kuna watu walikaa muda mrefu kule, wamejiestablish, wana familia, wana mali, lakini muda waliopewa kuondoka ni mchache. Wengine wamefika hatua wamesema hata matukio ya kubakwa yapo, sasa hayajathibitishwa, lakini kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba hayo ndio mambo ambayo Watanzania wale wameeleza.
Katika sakata la Msumbiji ni Sheria gani ama misingi gani ya haki za binadamu inakuwa imevunjwa?
Kama ni mhamiaji haramu, sheria zinasema anatakiwa akamatwe, afanywe nini, apelekwe mahakamani, taratibu zifuatwe. Lakini kitendo cha kutaka kuwachukua na kuwarudisha ghafla kule walikotoka bila kujali maisha yao, familia zao, vitu vyao, hapo ndio tunakuja kukiuka haki za watu hawa za kawaida za kibinadamu.
Kashishi la Watanzania ambao wamerudishwa kwa nguvu kutoka nchini Msumbiji linaelezwa kwamba linaweza likafubaza uhusiano wa kidiplomasia kati ya Tanzania na nchi ya Msumbiji. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.
Mtazamaji, katika marudio ya makala yetu ya dhiki ya ukame ambayo ilipeperushwa katika taarifa za Dira ya Wiki hapo jana, tunaangazia maeneo ya Kisii ambapo baadhi ya wenyeji wanakabiliwa na upungufu wa chakula. Mwanahabari wetu Fred Moturi anaarifu.
Ardhi ya Abagusii imebarikiwa na rutuba nyingi na kwamba kilimo katika eneo hili hunawiri pakubwa kiasi cha kuwahakikishia wenyeji akiba ya chakula kwenye maghala yao. Lakini wakati huu ukame unaoendelea kushuhudiwa kote nchini haujalisaza eneo la Abagusii. Si binadamu, si mimea, si mifugo. Ni ukame mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa hapa.
Miwa ndio bei ilienda juu, ukulima ukaenda juu, lakini bei ikaenda chini, watu wameng'oa mambo ya miwa.
Wenyeji wanahofia kuwa eneo hili pia huenda likakumbwa na baa la njaa, huku serikali ya kaunti ya Kisii ikisema kuwa akiba ya chakula imesalia kwenye asilimia 34 pekee na hali inazidi kuwa mbaya.
Tangu 80 mpaka saa hii shida hii ndio imeonekana. Wakati huu tulikuwa vizuri, lakini saa hii iko shida kubwa.
Hali hii ilianza mapema na imeendelea hadi msimu mwingine wa kupanda na imewazuia wakulima kuendelea na shughuli za kilimo, jinsi tunavyoshuhudia katika shamba la Bernard Ratemo ambaye ni mkulima wa kahawa, chai na mahindi katika eneo la Suneka, Kisii Kusini.
Kama mvua inanyesha vizuri, tukichuna chai, hii chai vile umeangalia hivi yote inaleta kama kilo 200. Kama saa hii sasa hii kilo imepungua kabisa, hatuwezi fikisha hata kilo 20.
Ratemo ni miongoni mwa wakulima wanaotegemea kilimo, lakini kwa sasa ana machungu, huku akiwaza ni lini mbingu zitafunguka na mvua kumwagika ardhini.
Sema sasa hii chai vile imekauka hivi, mvua ikuje ile tuseme mvua inyeshe vizuri, itachukua kama mwezi moja, alafu hii chai sasa itaanza kukua vizuri. Na ikikaa vibaya kabisa itabidi tuikate.
Mimea ya kahawa na chai imenyauka. Mimea hii huchangia pakubwa mapato ya wenyeji hawa.
Kama sasa 50 kg ya mbolea ni kama 3,000. Sasa ikifika hapo umenunua hiyo, umepanda, umefanya kila kitu, alafu ikifika tena imeungua, itabidi tena ununue tena upande.
Wakulima wengi katika eneo hili hawajihusishi na kilimo cha unyunyizaji maji mashamba, lakini kwa sasa imemlazimu Ratemo kunyunyizia mboga maji, kwani hawezi kumudu kufanya hivyo kwa mimea yote katika shamba lake la ekari 3. Anatazama huku kahawa na chai zikinyauka.
Unajua hii ukulima tunafanya, lazima na wewe uvae vizuri, ukule vizuri, ndio uwe mtu wa kutokelezea. Sasa kama saa hii huwezi sema tutatoshelesha juu hakuna school fees, hakuna chakula, hakuna vitu mingi.
Visima vya maji vimekauka na mito imekauka, wanawake wakihangaika kutafuta maji sawia na watoto ambao sasa mahudhurio yao shuleni pia yametatizwa kutokana na kwamba wanatembea masafa marefu kutafuta maji baada ya vipindi vya shuleni.
Watu wanapigana, mtu anakuja hata na vibuyu 30 anataka kuchota peke yake, na ukimwambia hata wacha nichukue hata moja nijisaidie hata nikunywe, hataki kukusikia.
Wakulima wengi wamelazimika kuiuza mifugo yao kwa bei ya chini kwa kukadiri tu bila ya kupima kwa kilo, kwani wanahofia huenda mifugo yao ikafariki na kupelekea wao kupata hasara, jinsi tunavyoshuhudia katika soko la Mwataa kwenye mpaka wa kaunti ya Kisii na Homa Bay.
Unauza ng'ombe kidogo, sasa wanasema ati unapeleka kwa banki alafu ukuje kutumia baadaye ama ununue ng'ombe baadaye, unachikuta hiyo pesa umeuza pesa kidogo, chakula inakuangalia hapa, watoto wanakuangalia hapa, Wanataka kuenda shule, wanataka kusoma, wanataka kufaa. Lazima sasa hiyo pesa unafanya nini? Unatumia.
Pia hatua za kutumia chakula vyema ili kuzuia matumizi au uhifadhi mbaya muda tu wakulima wanapovuna haijatiliwa maanani hapa.
Kusema ukweli, wakati kuna chakula tunapenda kukula, lakini sasa ikifika kama wakati huu ndio tunakuja kuona hey, kumbe kuna janga.
Hapana, si kuwaste chakula. Unajua tuko na mashamba kidogo, kitu ya kwanza uelewe. Alafu vile tuko na mashamba kidogo, ile chakula tunafuna ni kidogo sana. So tukiweka tunakula kama miezi 2 ama mwezi mmoja, inafanya nini? Inaisha.
Sasa wakulima wanajuta kwani walipuuza maagizo ya maafisa wa kilimo na kupanda maharagwe na mahindi mwezi mmoja uliopita wakati mvua chache iliponyesha.
Tumepanda zimekataa. Sasa hatujui zitakuliwa na hizi nini midudu, tutajua tutafanya namna gani? Hakuna hata mvua, hakuna maji, hakuna chochote. Sasa zitagerminate namna gani?
Ni hali iliyowaathiri pia wafuga samaki ambao sasa wanavua samaki wasiokomaa kutoka mabwawani.
Okay, of course samaki ndio tumesitoa kwa mtoni because tumeona hakuna maji, maji imeisha. Sasa tukianza kuaja hiyo samaki zetu hapo, tunaona kama zitaungua tu bure.
Na bei ya nafaka kama vile mahindi, maharagwe na wimbi nayo imepanda.
Serikali ingekuwa na njia ya wakati tumefuna inahifadhi mahindi kidogo ama inanunua kutoka kwa wakulima kidogo inahifadhi, ndio hata sisi njaa ikitufikia, hata tukinunua kutoka pale, lakini tunanunua kwa bei nafuu.
Mvua ikianza kunyesha, tafadhali serikali tusaidie, bei ya mahindi irudi chini, bei ya mbolea irudi chini. Kwa hivyo tuone kama tuweze kufaidika na chakula.
Wakulima waliopanda hapa huku wakitarajia mvua wanasema kuwa itawagharimu pesa nyingi kununua mbolea pamoja na mbegu tena, huku wakingojea msimu wa mvua kuanza. Fred Muturi, KTN News, Kisii.
Na mtazamaji, turejelee taarifa ya usajili wa wapiga kura ambapo imesalia tu siku moja mtazamaji, kwa muda ambao ulipewa kukamilika, na inadaiwa kwamba idadi ya wapiga kura ama idadi ya Wakenya ambao wanajitokeza kujisajili kama wapiga kura imesalia kuwa ni ya chini mno. Tutaelekea Mombasa ambapo mwanahabari wetu Francis Mtalaki ametembelea maeneo mbalimbali ya kujisajili kama wapiga kura na hii hapa taarifa yake.
Naam, shukran sana. Kwa sasa tupo katika shule ya Sacred Heart, ni shule ya upili hapa katika kitovu cha kaunti ya Mombasa, na hiki ni baadhi tu ya vituo vingi ambavyo vipo katika kaunti ya Mombasa, ambapo Wakenya kutoka tabaka mbalimbali huja hapa kila siku kuweza kujisajili kama wapiga kura. Lakini la kushangaza ni kwamba hadi sasa kufikia hapa basi hakuna Mkenya ambaye yupo katika kituo hiki, jambo ambalo linazua sintofahamu kuhusiana na ule uamuzi ambao uliweza kutolewa na mahakama yapata siku mbili zilizopita, na ikizingatiwa kwamba hapo kesho ndio siku ya mwisho ambapo Wakenya watakuwa na ruhusa ya kuweza kujisajili. Hii ni kutokana na kwamba mahakama iliweza kuongeza muda kwa kipindi kwa mara mbili ukipenda. Na kwa sasa basi ningependa kumshirikisha mmoja wa wale ambao wamekuwa wakiendesha zoezi hili la usajili wa wapiga kura aweze kutueleza mengi. Bwana, vipi, tuambie shughuli gani, taratibu mtu akija inaendaje?
Hapa kwanza taratibu hapa ni mtu akifika kwanza tunamkaribisha anakaa, alafu kitu cha pili anatupatia ID yake. Akitupatia ID yake tunamsearch kwenye system kama yupo. Kama yupo kwenye system tunamwambia yuko kwenye system, na kama hayupo tunamsajili.
Hebu twende katika shughuli nzima kuanzia ule wakati ambapo mahakama imekuwa ikiongeza muda na kulingana na vile mmekuwa mkiendesha zoezi, mmeona kwamba watu wanaongezeka ama ndio wanazidi kupungua?
Kulingana na ratiba zangu nilizokuwa nikichukua, watu wanazidi kupungua. Hapo Jumanne ambayo ilikuwa siku ya mwisho tarehe 14 ndo tulipata ile namba kubwa zaidi, watu walijitokeza kwa wingi, lakini baada ya hapo namba imezidi kupungua.
Na labda kesho ndio siku ya mwisho kabisa kwa katika zoezi hili, mnaona labda kama leo vile, na naona hakuna mtu mpaka sasa, mnaona labda kesho nambari inaweza kuongezeka?
Kulingana na mimi leo ndo nilikuwa nimetarajia namba ziongezeke kwa sababu ni Jumamosi watu wengi hawajaingia kazi, lakini kesho sioni namba zikiongezeka kwa sababu kesho ni Jumapili na watu wengi wana shughuli zao, alafu pia siwajua huku ni Mombasani nini mambo na kwenda mabichi nini kuspend time na family, so kesho sioni kama turnout itaongezeka.
Na kwa upande, kwa mtazamo wenu, labda leo mmeweza kusajili watu wangapi vile?
Okay, namba ambazo tumesajili leo si namba kubwa na si namba ndogo. Siwezi kupa the exact figure kwa sababu ni confidential.
Majina yako kutueleza hapo mbeleni.
Okay, majina yangu mimi naitwa Dennis Mwalako.
Haya, sawa mtazamaji, basi ni mmoja tu wa wale maafisa wa tume ya IEBC ambao wanaendesha zoezi hili kwa sasa. Basi katika eneo hili la Sacred Heart ambayo ni shule ya upili sawa na shule ya msingi, idadi ni chache, hakuna ambaye kwa sasa yupo katika eneo hili, na kulingana na siku ambayo ni ya kesho, ni siku ya Jumapili, anasema kwamba huenda idadi ikawa si kubwa sana kutokana na kwamba wapo ambao watu wengi ambao wanakwenda katika makanisa kwenda kuabudu sawa na tamaduni na zile shamra shamra za kaunti ya Mombasa, kwamba wengine wanapenda kubarizi. Hivyo basi kutoka kwangu basi sina mengi kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Mie ni Francis Mtalaki na kuregesha studioni Nairobi.
Naam, asante sana mwenzangu Francis Mtalaki kwa kuweza kutufahamisha kuhusiana na shughuli hiyo ya usajili wa wapiga kura. Mtazamaji, tutakomea hapo kwa taarifa zetu za Mbiu ya KTN Jumamosi hii. Ungana nami mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo weekend, tumekuandalia makuu, lakini mwendo wa saa 11 mtazamaji, hii leo utakuwa naye mwenzangu Frank Otieno, si saa 10:30 kama ilivyokuwa ada kila Jumamosi, ni saa 11 katika kipindi cha Dau la Elimu. Jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara amekuwa ni William Sila. Kwa heri kwa sasa.